Pengine unawaza mipango yako mingi haijakamilika siku ya leo. Pengine unawaza wiki imeanza ikiwa kuna giza kuu mbele yako. Huoni njia ya kutoboa, huoni mtu yeyote anayeweza kukupa mwelekeo tu wa unayoyategemea. Siku kwako imeanza usivyotegemea. Usiishiwe na matumaini. Ndiyo kwanza asubuhi. Nani anayejua masaa mawili mbele ni nini kitatokea? Nani anayeweza kuutafsiri muda ujao kwa siku yako? Usijikatie tamaa. Pengine ufunguo wa dili zako upo kwa dakika chache tu zinazokuja. Iamini sana imani yako, muamini sana Mungu wako, kisha iamini sana mipango yako. Vitu hivi vinaweza kuchelewa, lakini amini ipo siku vitakulipa tangu pale ulivipa imani yako. Usipotee kwenye malengo yako eti kwa sababu kuna mtu amekushauri vinginevyo. Pima kwa umakini ushauri wa watu. Kumbuka malengo hayafanani. Kila mtu anakuwa na malengo yake kulingana na target ya mafanikio yake alivyoyapanga kichwani mwake. Kubali kupoteza marafiki uliowaamini kama tu hawaendani na malengo yako. Kubali kupoteza watu wako wa karibu kama wamekuwa ni kikwazo katika mipango yako. Ndugu yangu, chukua hii. Wewe ni bora kuliko mwingine yoyote yule aliyekuzunguka. Amini katika wewe, na wewe umtakaye ndani yako ndiyo utakuwa. Kuwa na tamaa ya mafanikio yako, kuwa na tamaa ya kufikia ndoto zako, kuwa na tamaa ya kufika pale unapotaka kuwa kwa muda wako. Fuata njia zako na usikubali kuyumba au kuyumbishwa na watu wasiojua undani wa ndoto zako. Leo ni siku mpya, japo ina giza usilolielewa mbele yako, lakini usikubali kubadilisha njia, kwani hakuna giza linalokaa milele. Kumbuka, kiza kinene ni dalili ya mapambazuko, na hakuna dhahabu iliyong'aa pasipo kupita kwenye moto mkali. Mateso na magumu uliyoyapitia yanakuongoza kuijua thamani ya kitu unachokitafuta ili ukikipata ukithamini. Naomba nikutie moyo, nyakati njema zinakuja, mafanikio hayapo mbali. Usione kama magumu unayopitia ni ya kwako peke yako. Wapo wenye magumu zaidi yako na wameamua kunyamaza na kuyatatua moja baada ya jingine. Kuna muda moyo mgumu hukusaidia katika kukufikisha unapopataka kufika. Na kutia moyo sasa, amka sasa, kapambanie ndoto zako, kahakikishe unafanikiwa malengo yako. Usiogope ofisi, usiogope mtu, na usikubali kuyumbishwa na wasiojua ndoto zako.